Mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Sumbawanga na diwani kata ya Muze Mheshimiwa Gerald Kalolo Ntila amewataka vijana kujihusisha na kilimo ili kuinua uchumi wao na taifa kwa ujumla wake. Amesema hayo wakati wa maadhimisho ya kilele cha sikukuu za wakulima Nane Nane yaliyofanyika kijiji cha Ilanga kata ya Muze. Aidha, wataalamu wa afya na kilimo katika kutoa wito wa lishe bora na kilimo bora wamewataka Wanarukwa kutumia mazao wanayoyalima kuboresha afya zao ili kuepukana na tatizo linalowakabili la utapiamlo na kuwataka kujiandaa mapema katika msimu mpya wa kilimo unaokuja hivi punde.
Leo Wanamuze tunazungukwa na hekta 15,720. Hizo ni hekta zote ambazo zisizofaa kwa kilimo na zile zinazofaa kwa kilimo. Tunazo hekta 15,720 sawa sawa na hekari 39,000 kwenye kata hii ya Muze. Lakini ambazo zinafaa kwa matumizi ya kilimo ni heka 24,346. Hizo ndio zinafaa kwa matumizi ya kilimo. Lakini tunazozilima ni hekari 21,000. Sisi wote Wanamuze tunalima hekari 21. Sasa lazima tuangalie na uzalishaji wetu ukoje. Je, hekari moja kwa Mtanzania huyu mmoja inamtosheleza kwa mahitaji ya mwaka mzima, yeye na familia yake na mambo yote yatakayomfuata? Jibu ni hapana. Wengi naona kaya tunazo 7,668. Hizo ni kaya tulizonazo kwenye kata hii, na kila kaya kuna idadi ya watu watano. Una gunia 20 umezalisha. Hebu niambie, unatoboa hapo? Hutoboa. Na sasa hii inaonyesha asilimia kubwa ni vijana, na wastani wa umri wa ujana kwa nchi yetu ni miaka 18. Kwa hiyo kwa mtazamo huo wa miaka 18, maana yake taifa hili lina vijana wengi kuliko wazee, na vijana wengi ndio wanaokimbia kilimo. Wanaona kilimo kama adhabu, wanaona kilimo kama kupoteza muda. Kama serikali tunaendelea kutoa wito kwa vijana, na ziko programu nyingi ambazo zinaanzishwa na serikali ili kuvutia vijana hawa waingie kwenye kilimo. Na hata hapa Ilanga tukifanya tathmini, vijana wengi wanaolima wanaweza wakawa wachache, lakini vijana wengi hawalimi. Wengi wanaweza kukimbilia uvuvi, wengi wanaweza wakakimbilia mifugo na kadhalika. Lakini huko kwenye uvuvi pia tumekuwa hatufanyi vizuri. Kwa hii ni hatari ambayo tunaiona inakuja kesho.
Wimbi kubwa la udumavu kwenye jamii ya huku mkoa wa Rukwa.
Tukiwa kama wazazi hatuna budi kuwasikiliza watoto wetu juu ya changamoto wanazokutana nazo wakiwa katika mazingira.
Sababu kubwa, watu wamekuwa wazalishaji lakini sio watumiaji wa vyakula ambavyo wanazalisha.
Kwa niaba ya waigizaji wote naweza nikasema asanteni kwa kutusikiliza.
Kwa hiyo ushauri wangu, wataalamu wa afya na wengine wadau wa lishe waendelee kutoa hamasa na elimu kuwaelimisha wananchi namna ya kutumia vyakula ambavyo wanazalisha wenyewe.
Makofi mengi, makofi mengi kwa ajili ya watoto wetu hawa. Basi ndugu mgeni tasizama.
Na tuna wenzetu pia wanadili na masuala ya vyakula mlo kamili.
Muda umeisha, muda umeisha, hujaelewa kama muda umeisha.
Kwa hiyo sisi mteja, sisi kwetu ni kama wateja.
Kusanya, kusanya.
Kwa hiyo mteja wetu sisi tunakuwa tunamshauri awe anatumia vyakula vilivyo na mlo kamili, vyenye content ya mlo kamili.
Rai yangu kwa wakulima, baada ya mavuno haya ndipo tunaandaa kilimo. Kwa hiyo sasa hivi ndio tujiandae kwa habari ya mbegu, na wale wanaenda kujiandikisha kwenye mbolea za ruzuku waone watendaji wao wa vijiji wakaandikishe ili waweze kupata mbolea za ruzuku. Kilimo ni mkombozi, kilimo ni biashara.